Runinga ya Othaya. Hujambo na karibu mtazamaji wa runinga yetu ya Othaya. Leo ikiwemo ni siku spesheli ambayo tunaungana naye barobaro mmoja aliyebombea katika kazi iliyoaminika kuwa ya wanawake, lakini ameweza kuikumbatia na kuitengeneza nyenzo ya kujikimu kimaisha. Lakini kabla hatujapatana naye moja kwa moja, kama hujasubscribe, ingia pale YouTube Runinga ya Othaya 254 ili ukuwe wa kwanza kupokea taarifa kadri mambo yanavyochipuka na mahojiano ya moja kwa moja na wasanii tajika na pia wasanii ibuka. Mpenzi mtazamaji, tushafika. Kakangu, anza kwa kutueleza majina yako kamili.
Okay, mimi wananijua Johnny ama John Theuri.
Aha. Na hebu tufafanulie kwa kifupi tu hii kazi unayoifanya. Naam.
Hii kazi yangu, hii kazi ni ya kurembesha warembo.
Naam. Naam.
Kitaka ma eyebrows hivo, ma manicure, ma pedicure, nails, gel, eyebrows, kila kitu ya urembo ndo nadeal nayo.
Naam. Aha. Aha. Kakangu, nini ilikupa motisha kuanza kufanya hii kazi?
Yangu hata haikuwa motisha.
Naam.
Ushai ni kujipata.
Eh.
Unajipata kwa hii kazi hukuwa unatarajia unaweza fanya hii kazi.
Aha.
Venye nilijipata nikapata imeniingia kabisa.
Aha.
Nilianza tu kimchezo tu kuona, macho, online.
Aha. Eh.
Nikapata nimekuwa gwiji wa kuitengeneza hawa warembo sasa.
Eh, eh. Na ni changamoto zipi unazopitia katika hii kazi yako?
Changamoto, kudeal na warembo.
Naam. Mhm.
Ah, si mchezo.
Ni tricky.
Ni tricky, but tu ukiwaelewa, si ngumu.
Mhm.
Ukiwaelewa tu kuwatengeneza nini, service zako ukiwapea mzuri, si ngumu kudeal na hawa warembo.
Aha. Aha.
Ni mchache sana.
Ah. Ungewashauri vipi vijana ambao wanataka kujiunga naye kufanya hii kazi? Ungewashauri vipi?
Ah, vijana.
Naam.
Mi naambia mtu kama uko na passion, kazi utaijua.
Mm.
Lakini kama tu umeingia juu unaona wengine wanafanya, kazi haitakuingia.
Mhm. Mhm.
But you have passion, utapata unaelewa haraka.
Mhm. Mhm. Aha.
Lakini kama hiyo passion yako iko chini, kuishika nao ni ngori.
Naam. Mhm.
So passion, if na ujue usichague kazi, najua iko na challenge kidogo juu ya kuongea, you have to know how to talk to customers.
Yeah. Mhm. Yeah.
Venye utadeal na wao. I think ni kuelewa tu. Ukielewa hii kazi, kuongea na watu, talking people, socialization yako ikuwe mzuri, utaenda mbali.
Yeah. Naam.
Na pia passion ndo kitu muhimu. If you have passion, usitupe hiyo.
Kabisa. Miaka 5 ijayo unajiona uko wapi katika hii kazi?
Mi fikira zangu ni mingi.
Aha. Kwa kifupi tu.
Kwa kifupi tu.
Naam.
Naweza taka kufungua maybe a big thing kuliko hii kubwa.
Aha. Uko na vision.
Yenye inadeal na niko na vision, yenye inadeal na kila kitu.
Aha.
Na pia kufungua beauty shop. Ukisema beauty shop na vile hii bado inapelekana.
Naam. Tuseme kuna rafiki yangu fulani hapo ako na harusi yani, na asiwalewa tu ile hulka ya bi harusi lazima tengenezwe tengenezwe. So unaweza toka nje ama huwezi toka kwa hiyo ofisi yako?
Tunatokanga by the way, tunatokanga nje kama ni makeup.
Aha.
Lakini kama kitu kama nails, unafaa unakuja hapa.
Aha. Naam.
Lakini kama ni makeup, makeup itabidi tumeenda kwako ama mostly hata unaenda unalala kwa huyo makeup, mwenye anafanyiwa hiyo makeup, unamwamkia asubuhi na mapema.
Mhm. Mhm. Naam.
So we offer outside catering za makeup sana sana.
Mhm.
Lakini kucha, prefer ukuje hapa, itakuwa mzuri kufanyiwa hapa.
Naam. Mhm. Na wateja wako wanaweza kupata vipi kwenye mitandao ya kijamii ama una ile nambari ya kazi spesheli?
Oh, kuna namba ya kazi na pia kuna namba yangu.
Naam. Naam. Tuanze na nambari ya kazi.
Namba ya kazi 0795 129 692.
Mhm. 129 692. Hiyo ni nambari ya kazi.
Hiyo ni ya kazi. Na pia unaweza pata na yangu 0748
Naam. Mhm. Mhm. 0748 783.
783 793.
Aha.
Hiyo ndo namba yangu ya kazi.
Naam.
Na pia niko na page, tuko na page IG Vels Nail Bar,
Naam. Mhm. Naam. Naam.
FB bado.
Yes.
Na pia niko na yangu bado inaitwa Gram Up by Johnny.
Naam.
Ukienda pale FB utaicheki.
Aha.
Lakini all over social media Vels Nail Bar.
Aha. Aya, shukran sana kakangu kwa taarifa ambayo umeweza kunikabidhi. Mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Othaya, sina budi ila kutamatisha Taarifa ya siku ya leo. Tupatane tena majaliwa yake Mwenyezi Mungu.